Emmanuel Okwi anamwekea Erasto, anaweka mpira kule ndani, anapata nafasi kule, gonga mpira kule, bado anakosa nafasi bado. Haruna Niyonzima anachopa ule mpira, anacheza maridadi kabisa Joshua John. Simba amepoteza nafasi nzuri kabisa ya kufunga. Kichuya anapenyeza, ameuwahi ule mpira Mzamiru Yasin, Mzamiru Yasin anamwekea Okwi, anapeleka mpira kona. Emmanuel Okwi alifanya kupress ule mpira, na endapo kungekuwa hakuna mtu wa kuzuia ule mpira pale, basi ingekuwa mambo mengine.
Na ali
Nyoni anaweka mpira ndani kule na gonga kichwa kule, gol! Emmanuel Okwi, yule yule Emmanuel Okwi na uwanja wake wa Uhuru hapa Dar es Salaam, mahala ambapo amepatumia vizuri kabisa. Amecheza kwenye viwanja vingine lakini hajafunga goli lolote, na uwanja huu umekuja kuwa ni sumu kwa walinzi na magolikipa wa timu zingine wanazokutana na Simba. Ile cross iliyomiminwa na Erasto Nyoni ikatua kwenye paji la uso la Emmanuel Arnold Okwi, akaugonga kichwa cha nguvu tu, ukagonga lile bomba pale na ukatokomea wavuni. Goalkeeper David Kisu hakuona chochote, alifanya kuona tu mpira unakwenda ni ufua.
katika eneo la katikati.
Pasi nzuri kabisa kule, weka kule Mzamiru, weka mpira mzuri kule, gol! Mzamiru Yasin ambaye tulisema bado hajaonekana na amekuwa hajawa na kiwango kizuri sana tangu mwanzo, anaweka bao wavuni. Mzamiru Yasin, mchezaji wa kiungo inside right wa Simba.
Ni bao zuri mno ambalo analifunga Muzamiru Yasin, pasi mtambarizo na goli mtambarizo mithili ya nyoka, kwa maana kusema aliupiga kama ulivyokuja wakati huo, tayari aliangalia goli, mlinda mlango amekaa wapi, amesogea mbele hatua mbili, na Muzamiru Yasin akamchungulia, akaupitisha pembeni mwa kwapa yake, hatimaye anakwenda kuchungulia na kutikisa kamba zile. Kuku mara nyingi anapenda sana kutagia mayai yake.
Emmanuel Okwi amepenya, Okwi peleka pasi nzuri, Mzamiru, Mzamiru Yasin anaweka bao la pili, goli lake la pili Mzamiru Yasin, pasi safi kabisa kutoka kwa Emmanuel Okwi. Mzamiru Yasin anafunga bao kwa staili kama ile ile ya kuunganisha tu ule mpira.
Ni bao zuri tena lingine ambalo analifunga Muzamiru Yasin. Emmanuel Arnold Okwi wakimwita mhenga ama mkongwe, lakini mimi sioni hasa uzee wake. Ukimwita mkongwe pengine amecheza muda mrefu sana mpira, inawezekana, lakini kwa namna ambavyo anacheza huu mpira hivi leo na ameweka pasi hii, na thubutu kumwita pengine ukongwe wa Okwi katika ligi ya Tanzania bara bado haujaonekana, ama ndo ile ng'ombe hazeeki maini.
Ameshindwa kuhimili beki hatari kule sasa, anagonga kichwa kule, gol! Laudit Mavugo, Laudit Mavugo anaandika bao la nne kwa Simba. Laudit Mavugo anaweka bao la nne. Jinsi ambavyo wanamkaribisha, hii unaweza kusema karibu kocha.
Naam, na ni cross nzuri ambayo Shiza Ramadhan Kichuya alimchungulia Laudit Mavugo, aliuvusha mpira kwa mlinda mlango Kisu na ulimpita, ikawa kazi rahisi mno kwa Laudit Mavugo, na mipira ile mara nyingi ndio ilimpa jina kule Vital O ya Burundi. Kwa namna hali inavyokwenda Barwan, pengine kinaweza kikawakuta hawa Njombe Mji kilichowakuta waliopita kabla yao.
Acha tusubiri na tuone. Dakika 59, Simba ina mabao manne tayari na Njombe Mji haina kitu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.